Tumeahirisha lile tamasha la Gwambina ambalo lilikuwa lifanyike kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 kwa sababu makubaliano yetu na watu ambao tulikuwa tunashirikiana nao kuandaa tamasha lile hayakwenda sawa, yalivunjika. Kwa hiyo baada ya makubaliano kuwa hayakwenda sawa, tumeahirisha, tutafanya hapo baadaye na timu nyingine mbali na Tusker. Kwa hiyo Tusker hatutacheza nao na tamasha halitakuwepo kama ambavyo lilikuwa limepangwa tarehe 16. Tunaomba radhi mashabiki wetu na wadau wengine wa soka kwa sababu iko nje ya uwezo wetu, na mwisho wa siku tunawaandalia kitu kikubwa zaidi ya kile. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari tutajulishana ni lini, lakini eneo ni hili hili katika uwanja wetu wa Gwambina. Tutawajulisha pia ni timu gani ambayo inakuja. Lakini pia mbali na makubaliano kuwa wamekiukwa, sisi ni timu, na sio tu timu kwa maana ya timu ili mradi timu, hapana, ni timu ambayo inaheshimu taratibu, kanuni na sheria ambazo zilizopo. Kwa hiyo unapovunja au unapokiuka moja kati ya hivyo, basi tunaamini kwamba ni lazima na sisi tuchukue hatua ya mbele zaidi. Kwa hiyo tulichukua hatua baada ya kuona baadhi ya vitu haviko sawa. Polisi Tanzania ilikuwa tushirikiane nao na purposely kwa sababu ya kuongeza mahusiano, lakini pia kwa ajili ya vitu vya kijamii ambavyo tulikuwa tumeviandaa, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunataka kuchangia ujenzi wa kituo cha polisi, lakini ikatokea tena wao wakawa na vitu vingi zaidi, kwa hiyo tukashindwa kuwa nao. Kwa hiyo baada ya kushindwa kuwa nao, basi tutawaalika next time. Moja, tunaomba watuvumilie, lakini pia watusamehe kwa sababu tuliwaahidi na tulikuwa tunaamini wengi wameshajiandaa kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo kwa kukosekana kwa tamasha hilo ama kwa kukosekana kwa Tusker, kuna vitu ambavyo pengine watakuwa wamevikosa. Kwa hiyo next time tutawaletea timu ambayo ni bora kuliko Tusker ama yenye kiwango cha Tusker.